Karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante.
E bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, karibu tena hapa Bongo Media 1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, well as gossip. E bana, by the way, mchongo ambao right now una make headline kwenye mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, kutoka kwenye kodi za wambea kaza wa kaza wa hapa mjini ni kuhusiana na kuvunjika kwa penzi la mwanadada TanashaDonna Oketch kutokea kule nchini Kenya pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean mtu mzima Diamondplatnumz kutokea ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania. Bana, by the way, moja sababu kubwa ambayo inatajwa kuvunjika kwa penzi hilo la mtu mzima Diamondplatnumz na mwanadada TanashaDonna Oketch kutoka kwenye peji za udaku za hapa mjini ni wivu wa mwanadada TanashaDonna Oketch kwa mtu mzima Diamondplatnumz. Lakini pia siku ya kesho mtu mzima Diamondplatnumz atakuwa na tamko rasmi pale Serena Hoteli majira saa 4 asubuhi. Diamondplatnumz leo kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers milioni 8.7 aliposti picha hii yenye ujumbe unaosomeka kila mtu ana stori yake, unataka kujua ya kwangu? Kisha kuambatanisha na caption inayosomeka kesho panapo majaliwa nitakuwa nazungumza na ndugu zangu waandishi pale Serena Hoteli muda wa saa 4 asubuhi, tafadhali usikose kufuatilia. Bana, huo ndo ujumbe wa nguli wa muziki wa Bongo Flava na mimi mtu mzima Diamondplatnumz baada ya kuwasili kwenye ardhi hii ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania baada ya kumaliza tour yake ya kimuziki aliyoifanya weekend iliyopita kule nchini Marekani. Lakini pia rafiki wa mtu mzima Diamondplatnumz anayefahamika kwa jina la Aristotee bana amemtupia madongo mtu mzima TanashaDonna Oketch, lakini pia ameanika siri zote ambazo zimepelekea wawili hao kufarakana na mpaka sasa kupelekea penzi hilo kuweza kuvunjika. Bana, Aristotee bana amefunguka na kudai kwamba mwanadada TanashaDonna Oketch bana yeye binafsi anaforce umaarufu kwa nguvu kupitia mtu mzima Diamondplatnumz. Lakini pia sababu nyingine ambayo ameitaja na kudai kwamba ndo sababu kubwa ambayo imepelekea wawili hao kufarakana ni kwamba mwanadada TanashaDonna Oketch alihitaji tour ambayo ameifanya mtu mzima Diamondplatnumz siku za hivi karibuni kule nchini Marekani waende naye pamoja, kitu ambacho kilipelekea mtafaruku mkubwa kwenye record label hiyo ya WCB Wasafi kati ya mtu mzima Diamondplatnumz na meneja wake Babutale pamoja na SalamSk pamoja na Mkubwafella, ambapo wao binafsi walimkatalia TanashaDonna Oketch na kudai kwamba yeye sio msanii wa record label ya WCB Wasafi, hivyo hawezi kuungana na mtu mzima Diamondplatnumz wakaenda pamoja kule nchini Marekani kwenye tour ya kimuziki. So hiyo ndo sababu ambayo yeye binafsi Aristotee ameitaja. Lakini pia Aristotee amedai kwamba endapo kwamba TanashaDonna kama atakuwa amemzingua mtu mzima Diamondplatnumz, lakini pia wao binafsi atakuwa amewazingua na hawatakuwa wakimfuatilia tena mwanadada huyo kwenye mitandao yake ya kijamii. Lakini pia amedai kwamba atamblock au si mwanadada TanashaDonna. Bana, wewe una mtazamo gani kuhusiana na sakata hili la mtu mzima Diamondplatnumz na mwanadada TanashaDonna Oketch? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christy Boy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network. Lakini pia cha muhimu usisahau kusubscribe kwa YouTube channel, lakini pia kugusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.
Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.